Pindi ambapo timu ya mpira wa miguu inapoandika rekodi juu ya kitu fulani, ni busara sana kuzungumza na malegend wa timu husika ama waandamizi kufahamu maoni yao juu ya timu hiyo na kipi ambacho wanakiona kwenye siku za usoni kwa timu hiyo ambayo washawahi kutumikia kwa namna moja ama nyingine. Young Africans imeandika rekodi ya kushinda ugenini pale Nigeria kwenye dimba la Godswill Akpabio kunako jiji la Oyo 2-0 Rivers wakilala chali. Tuna kumbukumbu nzuri kwa Yanga kupoteza kule Nigeria kwenye mchezo dhidi ya hao hao Rivers tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021, lakini safari hii wamebadilika. Nazungumza na Said Maulid SMG. Mengi ambayo tutazungumza hapa ni kuhusu mwenendo wa Young Africans kunako michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. SMG amewahi kutumikia Young Africans kama mchezaji, amewahi kuitumikia Young Africans pia kama kocha msaidizi kwenye comeback ya 2-2, alikuwa kwenye benchi la ufundi akiwa na Charles Boniface Mkwasa Master, yeye SMG akiwa kama mwalimu msaidizi wa timu hiyo. Tuna mengi tunazungumza naye hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza Ki mikono salama, niko na Albert Mringo. Karibu tuzungumze na SMG. Tuna mengi ya kufahamu hapa, usiniache. Kakali yako.
Ah, salama.
Wema.
Kwema kabisa.
Kwanza ni jambo la kheri sana mimi kuzungumza na wewe, nashukuru.
Na mimi nashukuru pia.
SMG, umeshuhudia rekodi ambayo imeandikwa na Young Africans ya kushinda goli 2 ugenini Nigeria, tukiwa na kumbukumbu ya mchezo wa kwanza ambao ulichezwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021 kupoteza pale. Kama mwanasoka mdau mkubwa ambao umeishi kwa Young Africans muda mrefu, kipi ambacho umekiona baada ya ushindi huu?
Kwanza ni kabla yote nipongeze Yanga Afrika kwa kuweza kupata ushindi wa kwanza ugenini, kwa sababu hatua hii ni hatua ambayo ni ngumu. Kama unavyojua ni michezo miwili, mmoja away na mwingine nyumbani. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza ina maana kwamba mchezo wa away tunawapongeza kwamba wameweza kushinda, bado kuna mchezo mwingine ambao ni hapa nyumbani ambao inabidi maandalizi baada ya mchezo huu yaanze mara moja. Na kitu kingine niweze kuwakumbusha watazamaji wetu ni kwamba Yanga imeweza kufanya mambo mawili kwa pamoja. Yaani jambo la kwanza ni kwamba wameweza kuvunja mwiko wa pale kwa timu ya ile ya Rivers ambayo kwa mashindano yote tokea tarehe 18 mwezi wa 4 2022 walikuwa hawajawahi kupoteza wakiwa wenyeji.
Rivers
Rivers tokea tarehe 18 tokea tarehe 18 mwezi wa 4 2022 mpaka tarehe 17 mwezi wa 4 2023. Ina maana kama mwaka mzima huu hawajawahi kupoteza kwa mashindano yoyote, yawe mashindano ya kimataifa au ligi ya pale Nigeria. Ni kwamba Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kwa kipindi hicho. Ina maana wamepata draw mbili, mtu anayejitahidi anapata draw, ambao timu ya kwanza ilikuwa kwenye mashindano ya group stage, timu ya Diable Noir ya Congo Brazzaville ndio iliweza kutoka sare ya 2-2 na timu moja ya Abia Warriors ambao kwenye ligi kuu ndio walitoka 1-1. Yaani kwa maana kwamba Rivers wakiwa wenyeji. Kwa hiyo ni rekodi ambayo Yanga wameweza kuivunja ya kwanza hii. Na pili ni kwamba wamelipa kisasi kwa hatua ya kwanza ya awali kwamba wameweza kushinda kwamba kule ugenini kama wao walivyofanya mwaka uliopita, ni kwamba nao Rivers waliweza kushinda goli moja hapa na Yanga wakaweza kwenda kufungwa tena kule ugenini. Kwa hiyo tunasubiri tuangalie hatua ya pili kwamba 30 itakuwa hapa, kwamba itaweza kulipwa kama walivyofanya kwenye TP Mazembe.
30 itakuwa hapa.
Lakini mimi binafsi sina mashaka na Yanga kwa sasa wana timu ambayo ni bora na wameingia hatua hii ni kama yani best team, yani best, yani nini wanasema performed team, yani timu ambayo imeperform vizuri katika timu 16 zilizoingia robo final hatua ya makundi. Yaani katika timu 16 zilizoingia hatua ya makundi, ina maana Yanga ndio ilikuwa timu bora kwa kukusanya pointi nyingi na kuwa na wastani mzuri. Ina maana ni timu ambayo ilikusanya pointi 13 ikafuatiwa na Monastiri na ASEC. Katika timu 16, nasisitiza, katika timu 16 zilizoingia kwenye makundi, Yanga ndio timu bora, na hiyo imedhihirisha katika mchezo huu wa leo dhidi ya Rivers.
Kuelewa katika 16
Ni kwamba kumshinda Rivers nyumbani kwake si jambo dogo, na tunavyojua kwamba hizi timu za Kiafrika na hususan kama ikiwa michezo miwili, ina maana kuweza kushinda ni performance ambayo inabidi tuipongeze, tupongeze benchi la ufundi. Na Nabi amekuwa yani ni profesa kweli, ni kocha ambaye yani huwezi kumtabiri. Wewe ukitaka kuangalia klipu zake utaona kwamba utamchunga nani? Yaani ina maana kwamba anaweza akakufanyia rotation ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Ni wachezaji wawili tu ambao unaweza ukasema kwamba hawa labda waumwe ndio uweze kuwaona. Diarra na Mayele, lakini wengine wote wana rotate.
Wanabadilika badilika.
Sasa wewe utajua sasa ufanye mbinu zako vipi. Kwa hiyo muda mwingine anakusurprise. Kama leo unaweza kaangalia kikosi kilivyoingia, unaweza ukashangaa.
Mbona naona mabeki karibu yani wanne. Lakini yeye anajua anachokifanya, na kweli tunampongeza sana na benchi lake la ufundi na uongozi mzima wa Yanga Afrika. Ni kwamba yani wameweza kufanya vizuri, na tunaombea kwamba mechi ya marudiano hapa ambapo tutakuwa tupo nyumbani, kwamba mashabiki waweze kuisapoti timu yao, wajitokeze kwa wingi kuweza kuisapoti timu na iweze kushinda na hapa nyumbani ili iweze kuingia hatua ya nusu fainali. Na nafikiri kwamba kwa kikosi cha Yanga kwamba hilo linawezekana. Hiyo ni hatua moja, lakini bado hatua nyingine, na mpira chochote bado kinawezekana.
Kipi ambacho umekiona cha tofauti kwa Young Africans ya msimu huu hususan kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambacho binafsi kipindi ambacho upo Young Africans umehudumu kama mchezaji, umehudumu kama mwalimu, umeona kimebadilika sana chini ya mwalimu Nabi?
Nafikiri kwanza cha kwanza ni uwekezaji uliowekwa chini ya mfadhili wetu Galibu na pamoja na rais kijana Hersi, ni kwamba wameweza kufanya recruitment ya wachezaji ambao ni bora. Wamefanya recruitment ya wachezaji ambao ni bora na wengi wameshashiriki mashindano haya, wengine wamecheza mpaka fainali, na pia benchi la ufundi ambalo lipo imara, na hapa katikati wameongezea mtu mwingine ambaye yeye ni mtu wa kufanya analysis za video na kuangalia. Nafikiri yule pia anafanya kazi yake vizuri, baada ya kwamba half time unaona kabisa Yanga inakuwa nyingine, baada ya kuwa kwamba labda ameshamsoma mpinzani yukoje, na hichi ndio kitu tunachokitaka kwenye soka letu. Ukiangalia Yanga, labda Simba, Azam, tunataka vitu kama hivi, kuwepo wataalamu, na ukiangalia hata wenyeji nao sasa hivi kunakuwa kuna mwamko wa kusoma makocha ambao ni wenyeji. Kwa hiyo nafikiri kwamba hapo mbeleni naona Tanzania ambayo itakuwa ni nyingine kabisa katika soka la Afrika.
Kipindi ambacho uko kama mchezaji, uliwahi kutamani kupata rekodi kama hii ambayo wachezaji wa Young Africans wanaandika kwa sasa? Kuna nafasi ya wao kwenda kwenye hatua ya nusu finali kama mchezo hapa nyumbani utakwisha vizuri. Uliwahi kutamani hilo?
Sana niweze kutamani, lakini bahati mbaya haikutokea. Tulikuwa kwamba kwenye hatua ya awali au tukiingia labda kwenye hatua ya makundi basi inakuwa ndio mwisho wetu, lakini niliwahi kutamani, na mchezaji yoyote anatamani hata mpaka kucheza fainali abebe kombe, ni kitu ambayo mchezaji yani anakuwa anatamani, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezi kufutika. Yaani ina maana unapokuwa unasoma takwimu ya mashindano fulani lazima mtatajwa tu. Mpaka mnakufa yani inatajwa. Kwa hiyo mtu yoyote anatamani, na kama binadamu unavyojua, binadamu yoyote anatamani kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri niliwahi kutamani, lakini bahati mbaya mpaka na staafu. Lakini naamini kwamba ipo siku sasa, kwa sababu nishaingia kwenye fani nyingine ya ukocha, inaweza kawa labda nikawa kocha msaidizi, nikawa labda nikafika mpaka fainali, kwa sababu Kibadeni ashawahi kufanya hivyo, ashawahi kufanya akiwa Simba kama mwenyeji ambaye alikuwa kocha, na mimi natamani kwamba ipo siku naweza nikaaminika Saidi kula shavu hapo na nikafika.
Ukaenda mpaka nusu finali.
Kwa hiyo ndoto bado sitakuwepo, lakini nikiwa kama kwenye technical bench.
Saidi, Young Africans kwa sasa uongozi wao moja ya ndoto yao kubwa ni kufika hatua ya finali na kutoa kombe la shirikisho. Unaliona hilo?
Mimi bila shaka naliona hilo, lakini nafikiri kwamba bado ni ndoto, ni ndoto, lakini kwamba kutimia ni jambo lingine. Kwa hiyo kinachotakia kwamba ni kwamba waweze kujipanga, na nashukuru kwamba mpaka hatua hii ni kwamba mipango inaenda vizuri, kwa maana kwamba kuwa aware na wachezaji kujua kwamba wanatafuta kitu gani, na hicho ambacho tumeweza kukiona. Ukiangalia kwamba Yanga kwa sasa hivi mwanzo walivyokuwa wameanza watu, wakati Nabi alivyokuja wakasema mashindano, kuna watu walizungumza kwamba mashindano ya kimataifa Nabi haoni, lakini sasa hivi wanaona utofauti, kwa sababu hivi vitu ni process. Hivi vitu ni process na ile quality ya watu, kwamba mtu amewekeza, una mchezaji wa kufika hapo, una mwalimu ambaye anaweza kafikisha hapo, una viongozi ambao ni imara. Lakini nafikiri kwamba wasipofika, lakini kwa mwanzo ambao ni wa kwanza kwa rais wa Yanga Hersi Said, ina maana kwamba ni mwanzo mzuri, na naamini kwamba anaweza kafika hata fainali.
Sawa, SMG nikushukuru sana kwa wakati wako. Sasa tuwae nyumbani tukapumzike.
Haya, asante sana.
Kazi nzuri, hongera.
Asante.
Sawa. Mwanamichezo huyo ni Said Maulid SMG, tumezungumza naye hapa. Ni legend wa Young Africans, amewahi kuhudumu kama mchezaji, pia amewahi kuhudumu kama mwalimu msaidizi kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Pasina shaka utakuwa umesikia machache ama mengi kutoka kwake juu ya rekodi ambayo Young Africans wanazidi kuiandika ugenini pale kwenye dimba la Godswill Akpabio 2-0. Nigeria imesimama, Young Africans wakiwa juu yao namna hii. Mchezo unafuata ni tarehe 30 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.